Leo tunaenda kuzungumzia utajiri wa mwanamuziki ambaye anatisha sana kwenye tasnia ya muziki nchini Tanzania. Tunaenda kumzungumzia Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ni kati ya wanasanii wachache ambao wameonyesha hali ya kujituma. Licha ya kuonyesha hali ya kujituma, lakini pia ni kati ya wasanii wachache ambao wametoka kwenye background, yani wametoka katika maisha ya umasikini. Diamond Platnumz katika nyimbo yake ya Kwetu Mbagala ameonyesha ni jinsi gani ametokea katika maisha fulani hivi ya utopolo, maisha fulani hivi ya kimasikini, sehemu yenye vumbi nyingi na sehemu yenye shida nyingi sana. Msanii huyo Diamond Platnumz alikuwa ni kati ya watoto wadogo walioanza muziki wakiwa vijana wadogo, akianza na wimbo wa Nenda Kamwambie, akaja na wimbo wa Mbagala, lakini haikutosha kuonyesha kwamba Diamond Platnumz ataelekea wapi. Akiwa kijana Diamond Platnumz, wanawake wengi sana walikuwa wanampiga chini, yani wakisema kwamba ni kati ya vijana wenye midomo mikubwa sana, na watu wengi walimfahamu kwa jina la Domo. Msanii huyo ambaye alifahamika kwa jina la Domo alionyesha juhudi kubwa sana za kujituma na kufanya mziki kwa umakini na kufanya mziki katika kutumia akili yake kubwa sana na muda wake mwingi sana aliwekeza kwenye mziki na kufanya kazi nyingi sana. Alikuwa anafanya ngoma bandika banduka. Lakini siku zilivyozidi kwenda, Diamond Platnumz alizidi kushikwa mikono na wasanii wengi sana kutoka nje. Kuna wimbo mkali My Number One alipiga pamoja na Davido, lakini haikupita muda tena akapiga wimbo kidogo pamoja na Peace Beauty, na wasanii wengine wengi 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 walifanya kazi kali pamoja na Diamond Platnumz. Na kufanya kazi kwake pamoja na wasanii wengi wa nje kulimfahamisha vizuri msanii huyo kutoka Afrika Mashariki na Tanzania kwa ujumla, na kufanya shughuli zake nyingi sana ndani na nje za nchi ambazo zilimletea mkwanja wa kutosha. Mkwanja huo uliosababisha Diamond Platnumz asifanye mchezo sana, hasa pale anapokumbuka alipotoka, kwamba anatokea katika familia za mwenzangu na mimi. Diamond Platnumz alianza kujituma, alianza kujiwekeza vya kutosha. Diamond Platnumz inasemekana hadi sasa hivi ana nyumba zisizopungua 5. Yeye mwenyewe alisema ana vibanda 11. Yaani ana nyumba South Africa ambayo alimjengea mwanamama Zari the Boss Lady pamoja na watoto, lakini inasemekana Diamond Platnumz za nje ya chini ya carpet ana nyumba Marekani. Diamond Platnumz ana nyumba nyingi sana. Juzi kati alituonyesha hoteli kali ambayo alinunua zaidi ya milioni 900 na akasema hiyo hoteli hiyo ataiweka kama karantini, lakini alisema baadaye ataiboresha na atafanya biashara kubwa sana kupitia hoteli hiyo. Lakini Diamond Platnumz pia alituonyesha mijengo yake ambayo anajenga kule Kigamboni. Ino ni nyumba zaidi ya 10 zimeungazana, ni zaidi ya nyumba kali kali kama 20-50 zimeongozana, na ni project ambayo ni kali na ya kisasa na ya kijanja zaidi. Diamond Platnumz ni kati ya wasanii pia ambao wanamiliki magari ya gharama sana. Hivi siku za karibuni Diamond Platnumz alituonyesha gari ya Rolls Royce ambayo ina gharama ya shilingi za Kitanzania kama milioni 900 kwenda kwenye dola kwenda kwenye bilioni 1. Ni gari ambayo ya ndoto yake. Kumbuke kwenye wimbo nitampata wapi kama yule, yes, ya nani nitampata wapi ambao alimba Diamond Platnumz alichezea kwenye gari hilo akiwa anafanya kazi kipindi hicho na watu wa South Africa. Diamond Platnumz ni kati ya wasanii pia ambao licha tu ya kuwa na uwezo wao wameonekana wakisaidia watu maskini, wameonekana wakisaidia watu ambao hawajiweza. Siku za karibuni Diamond Platnumz alisaidia familia 500 kwa kulipia kodi na matatizo mbalimbali, kodi za miezi mitatu mitatu na matatizo mbalimbali, na ikiwepo na kwenda kuona watu wagonjwa.
wanaumwa na mashabiki zake waliokuwa na msupport kwa namna moja au nyingine. Diamond Platnumz pia ni kati ya wasanii ambao wamewekeza pia kwenye familia mbalimbali, kwa sababu kuna aina nyingi za kuwekeza. Diamond Platnumz hadi sasa hivi ana watoto wengi ambao anawasomesha na ana watoto wengi ambao inasemekana ni yatima na kwenye vituo mbalimbali akiwa anawasaidia ada na elimu. Lakini katika familia yake pia Diamond Platnumz sasa hivi ana wake ana watu ambao ni kama tunasema ni wake kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ni wazazi wenzake watatu. Yuko Zari the Boss Lady kutoka South Africa ambaye amebahatika na kumzalia watoto wawili, Tiffah pamoja na Nila. Lakini pia yuko Hamisa Mobetto ambaye Hamisa Mobetto anasema ni kati ya wasichana ambao wamebahatika sana, kwa sababu kwa upande wa kulia yuko Diamond Platnumz ambaye amemzalia mtoto huyu, na Diamond Platnumz anamiliki kituo cha television cha Wasafi TV kama CEO, lakini pia yuko Majizo ambaye pia ni mmiliki wa kituo cha television na TV na radio ambacho kinafahamika kama kwa jina la Times FM. Kwa hiyo ni EFM sole, ndugu mtazamaji. Kwa hiyo tunaona kwamba Hamisa Mobetto kwa namna moja au nyingine ni kati ya watu ambao wamecheza karata, kwa sababu amezalishwa na wanaume ambao wana pesa kwa namna fulani, na hata huduma za watoto kwa namna moja au nyingine zitakuwa rahisi. Lakini leo tunazidi kumzungumzia Diamond Platnumz mnyama ambaye inasemekana kama mwaka huu usingekuwa na ugonjwa huo ulioikumba dunia, Diamond Platnumz angekuwa amenunua ndege yake yenye uwezo wa bilioni kadhaa. Yes, lakini kutokana na show zake nyingi ambazo zilikuwa analipwa pesa nyingi kwa muda mfupi kukanseliwa. Kwa hiyo namna moja au nyingine Diamond Platnumz ameona afanye vitu ambavyo anaweza akavifanya mwaka huu. Yes, tuendelee kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kufanya kazi vizuri, kwa sababu anapofanya kazi vizuri kwa namna moja au nyingine anaiwakilisha nchi yetu vizuri, lakini anapoiwakilisha nchi yetu vizuri kwa namna moja au nyingine pia anaingizia kipato kikubwa hela za kigeni nchi yetu, lakini pia anasaidia watu wengi sana. Ukiangalia pale Wasafi TV, Wasafi FM, watu wengi wameajiriwa, lakini kwa msaada wa Diamond Platnumz. Lakini tunaangalia pia hata waandishi wa habari wanapokuwa wanaenda kumuoja, wanapokuwa wanaenda kufanya naye kazi mbalimbali, wanaingiza kipato kikubwa sana, na wenyewe wana familia nyuma yao. Kwa hiyo tuendelee kushukuru Diamond Platnumz kuwakilisha vizuri, lakini tuendelee kushukuru serikali kwa kumsupport, kwa kumshika mkono. Yes, Diamond Platnumz ni kati ya marafiki wa karibu sana ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Kumbuke Diamond Platnumz alipokuwa Dodoma alipigiwa simu na rais moja kwa moja kwa kumpongeza kwa kazi anazofanya. Endelea kuangalia Bongo Connect, uko na mi Golden Voice once again, utaendelea kukupa habari pindi zitakapokuwa zina trend tu kwenye mtandao. Thank you so much for watching.